Hivi sasa katika wakati tunaoishi dunia, na hasa katika nchi zetu hizi, ughali wa vitu umekithiri. Kila kitu kimekuwa bei juu kabisa, na imekuwa ndio mazungumzo ya watu mitaani, kwenye mabaraza huko, majumbani, kwenye majukwaa ya siasa, kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii. Mazungumzo mengi yanayozungumzwa ni mfumuko wa bei. Sasa Uislamu ulivyo una tofauti sana na mifumo mingine na mila nyingine na dini nyingine. Uislamu ni dini kamili inayoeleza hali ya mwanadamu katika vipindi vyote, na anatakiwa Muislamu awe katika hali ipi kwa jambo litakalomtokea katika wakati huo, kwa sababu inazungumza hali zote. Katika hadithi sahihi ambayo imepokewa na Imamu Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah na wengineo na Imam Ahmad kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anaelezea kwamba ghala as-si'ru bil madinati ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, faqala an-nasu ya Rasul Allah ghala as-si'ru fasa'ir lana. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah huwa al-musa'ir al-qabid الباسط الرزاق وإني لأرجو أن ألقى الله وليس أحد منكم يطلبني بمظلمة في دم ولا مال. Anaelezea kwamba bidhaa zilipanda bei katika mji wa Madina kwenye enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia kama kiongozi wao mkuu, kwambia ya Rasulullah, bidhaa zimepanda bei sana, ghala si'r fasa'ir lana, basi tuwekee bei maalum. Yani watu wanaouza bidhaa wapangiwe bei maalum, kwamba ngano ya aina fulani bei yake ni kiasi fulani mpaka kiasi fulani, isizidi. Chumvi kadhaa, bei yake kadhaa, tende kadhaa, hivyo hivyo, mtama, dengu na vitu vingine viwekwe bei. Fasair lana, tuwekee bei. Wachuuzi wanatugonga sisi, wanatuuzia vitu ghali. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyojibu masahaba zake, akawaambia inna Allaha huwa al-musa'ir al-qabid al-basit ar-razzaq, hakika Allah ndiye mwenye kupanga bei hizi, kwamba wakati fulani, mwaka fulani, bei ya kitu fulani kitakuwa kadhaa mahali fulani. Anayepanga bei hizi ni Allah. Tena Al-Qabid ndiye mwenye kuzizuia na kuzikunja riziki za waja. Al-Basit ndiye mwenye kuzikunjua riziki za waja. Ar-Razzaq ndiye mwenye kuwaruzuku mno waja. Akawaambia maneno hayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia akawaambia wa inni la arju an alqa Allah, na mimi ninatarajia kukutana na Allah jalla wa ala, wa laysa ahadun minkum yatlubni bimadlamatin fi damin wala mal, na mimi ninatarajia kukutana na Mola wangu na hapana kwa yoyote miongoni mwenu nyinyi akiwa anaidai chochote, si katika kisasi, yani damu kisasi, wala katika mali. Sitaki mimi ugomvi na mtu mbele ya Allah jalla wa ala, kwa sababu kitendo nitakachokifanya cha kuwapangia wachuuzi bei wauze kiasi kadhaa na hali ya kuwa bidhaa ni zao, itakuwa nimewadhulumu. Waache wauze wanapotaka, hakuna kupanga bei. Hii ndio sababu aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nikiwapangia bei bidhaa yangu mwenyewe, kama ni shamba langu mwenyewe, mimi bwana naona niuze hili shamba milioni 10, wanaambia bei iliyopangwa liuzwe 500,000, wanidhulumu. Haya, nimevuna mahindi yangu kwamba debe na afadhali hili debe mimi niuze shilingi 300 debe, unaambia uza shilingi 10,000, wamdhulumu mahindi yangu mwenyewe. Kwa hiyo inna Allaha huwa almusta'in alqabid albasit arrazzaq wa inni la arju an alqa Allah wa laysa ahadun minkum yatlubuni bimadlamatin fi damin wala mal. Kwa hiyo hiyo sio kazi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika maneno haya tunapata faida ya kwamba ughali wa bidhaa hili linatokana na Allah jalla wa ala. Kuna asbabu nyingi, moja katika hizo Allah huleta kwa sababu ya madhambi kuwa mengi. Kwa hiyo watu akawatia mtihani katika riziki zao. Kwa hiyo anataka kuwafukarisha baadhi ya watu waingie kwenye ufakiri, wapatwe na albasa. Lakini pia kuna watu watakutajirishwa kwenye kipindi kama hicho ambacho wengine ulia njaa, wengine wananufaika. Na hii ndivyo ilivyo, kwa sababu masaibu qaumin inda qaumin fawaid, misiba ya watu, baadhi ya watu kwa watu wengine ni faida. Misiba ya watu. Sasa kama nyinyi hamtakufa, mimi nitamuuzia nani sanda zangu? Mtu afanya biashara ya sanda apate pesa awalishe watoto wake. Mfe, kufeni tuuze sanda, kwa sababu masaibu qaumin inda qaumin fawaid. Uumwani kuuzia dawa. Sasa hamuumwi, dawa nitazipeleka wapi? Kwa hiyo hivyo hivyo katika kipindi cha baadhi ya mambo yanakuwa magumu, lakini kwa baadhi ya watu, ili wengine watajirike. Lakini wanapopewa mitihani yoyote, huyu amepewa mtihani kwa faida ya kupata hiki na yule hasara ya kupata kile. Yote hayo hikima yake ni kwamba watu watakiwa watadharra kwa Allah jalla wa ala, warudi kwa Mola wao, waone kwamba huu ni mtihani na hali huwa zinabadilika. Watu hawaishi katika hali moja, wanapitishwa katika mapito tofauti tofauti, na anayepanga bei ni Allah jalla wa ala. Kwa hiyo kuna njia nyingi, ukaja ukame katika ulimwengu, mvua hazinyeshi za kutosha, kwa hiyo mazao hakuna, hili hutokea na Allah hufanya hivyo. Au akaleta vita, watu wakapigana, wale walikuwa wakilima hawalimi tena, washughulika na vita, wengine wapata njaa. Haya mambo yapo kilimwengu tangu dahari tawili, hayakuanza leo. Sasa sisi Waislamu hatutakiwi ni watu wa kulialia na kulalamika lalamika. Hapa ndipo ambapo nilikuwa nataka kusema sasa kwamba watu wakilalamika na sisi tutalalamika, watu wakiimba wimbo huu na watu tuimba hivyo hivyo. La, tusiwe hivyo. Hiyo sio hali ya mu'min. Na maalasafu ikawa watu wanaotafuta vyeo na wanasiasa mbalimbali wakatumia kama ndio njia ya kuwatia watu maneno, na mtu yuko tayari kuwa, yuko tayari kupigana kwamba itakuwaje bwana, njaa bwana, unga leo, unga wa dola leo mtuwekee kadha. Sasa ndio nini? Kwa hiyo mtu yuko tayari kufanya chochote. Sasa wewe unapokuwa katika hali kama hiyo, usiwe tayari kwamba kufanya chochote. Wewe kuwa tayari kusimama na upande wa Allah jalla wa ala, watakiwa uwe hivyo, uone kwamba huu ni mtihani. Sasa hapa, kwa sababu kuna watu sasa wataanza kuiba, hawa wafanya biashara wataiba, kuwaibia wateja wao kwa sababu ya ugumu wa maisha. Uongo mtupu. Hawa wateja nao wataka kuwaibia wafanya biashara wale wachuuzi kwa sababu ya kisingizio cha njaa. Watu wataanza kutapeliana, watu wataanza kuvunjiana majumba, watu wataanza kufanya kadha kwa kisingizio cha njaa. Mu'min hawi hivyo. Mu'min anaposibiwa na jambo, basi ulihesabu kwamba hili kosa ni langu, hili mimi nimemkosea. Yeye anajiona ni sehemu ya kosa na ni sehemu ya tatizo, kisha anarudi kwa Mola wake akafanya istighfar. Na ndio maana kuna watu katika vipindi vigumu kama hivi, kama ninavyoeleza, wala wao hawana hizo habari kabisa. Mchele kilo shilingi 3,000 na yeye ana wasiwasi, naishi hivyo hivyo kama unavyoishi nyinyi.
Sasa ndivyo anapotakiwa muumini awe. Ukubali kubadilika kutokana na hali, kwamba sasa mimi hali hii nilizoea kuishi maisha haya kwa kipindi fulani, lakini sasa siyawezi maisha haya, ngoja niteremke chini kidogo. Lakini kuna watu wao maisha yao ni hayo, watakulazimisha yawe hayo hayo. Na wengine hata wakiwa kwenye neema, athari ya neema kwao haijulikani. Wewe walalamika kwamba sasa watu wala mlo mara moja, sasa watu wala mara moja nyumbani kwako, kwa ubakhili uliokuwa nao, wawafanyia ubakhili watu nyumbani kwako. Kwa hiyo mwanadamu atakiwa awe anakwenda katika hali na takalabu katika neema za Allah jalla wa ala kwa kadiri alivyoruzukiwa. Isiwe ni sababu ya wewe kupita kuombaomba, isiwe ni sababu ya kuvunja utu wako, usiwe ni sababu ya kudhulumu watu, isiwe ni sababu ya kuainika aibu zako. Fanya subra, fasbir. Hii ndiyo mitihani ya Allah jalla wa ala. Kwa hiyo darasa hili na maneno haya Waislamu watakiwa wayachukue kimbelembele sana, kwa sababu ndio mafunzo ya mtume wao sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tufahamu tu kwamba mtu anaporudi kwa Mola wake akanyanyua mikono akamuomba akakithirisha tauba na istighfar, basi Allah jalla wa ala humfanyia wepesi katika mambo yake. Na wasio wale wasusuavu wa nyoyo, nyoyo zikawa ngumu, nyoyo hazilainiki kwa mitihani. Moyo wako utakiwa ulainike, na katika njia ambazo zitakusaidia katika kulainisha moyo ni kukithirisha kusoma Al-Qur'an. Nyingine ni kumdhukuru sana Allah jalla wa ala fi sirri wal alan. Kaa faragha, lete adhkari, kumbuke Allah jalla wa ala, lia juu ya madhambi yako, muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, utalainika moyo wako na utafanywa wepesi katika mambo yako ya maisha. Lakini haya yote wayafanya kwa maslahi ya dini yako na akhira yako, na hakuna kitu chenye thamani kwa Muislamu kama dini yake. Usiipoteze dini yako kwa sababu ya njaa, usiipoteze dini yako kwa sababu ya maradhi, usiipoteze dini yako kwa sababu ya shida mbalimbali.